Penda Asad aondoke kwenye hii nafasi alionayo? B.
Swali moja tu, swali moja.
Ngoja kidogo, samahani kidogo, maana kumpata mtu kiongozi kama huyu.
B.
B.
Lakini nikujibu hapo hapo tu.
Mheshimiwa,
Hilo ni uamuzi wake. Kwamba napenda sipendi, hilo ni uamuzi wake. Yeye anapaswa kuiona busara ni ipi katika mazingira haya. Maanake hana mtu wa kufanya naye kazi zaidi ya bunge. Na hao wanaofanya nao kazi, hana mwingine, kama ana mwingine nitajieni. Ndio maana ripoti yake inakuja wapi? Na sisi anatuletea tumemwambia sasa yeye atajua atafanya kazi na nani.
na mheshimiwa, inasemekana kwamba kwa namna ya pekee katika mwaka 2017-18 Wizara ya Afya fedha zilizotumika kwenda kuwatibu wagonjwa nje ya nchi ni nyingi zaidi, zimepindukia. Na mmoja watu wanaotajwa wametumia fedha nyingi ni wewe. Sije kawa wewe na Asad ugomvi ni hapo baada ya kuchokonoa fedha ya matibabu yako.
Manyerere bwana. Hiyo ni ukurasa wa ngapi wa taarifa ya Asad?
Hiyo ipo mheshimiwa,
Lakini ukurasa wa ngapi wa taarifa?
ya Wizara ya Afya ipo
Ndio ukurasa wa ngapi inayosema kwamba Ndugai ametumia hela nyingi sana huko India kutibiwa?
na supporting document kwamba katika hilo fungu inaonekana wewe fungu nono lote limeisha kwako, kwamba ndio una uchungu naye. Mwisho kabisa diaspora
Ngoja, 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 usiruke kwa sababu litaenda bila maelezo. Kama nilivyosema mimi sijapata hiyo taarifa, lakini mimi nilikaa matibabu kwa muda mrefu 2015, 2016. Mara tu baada nilipoapishwa kuwa spika. Immediately nilipomaliza kuwaapisha wabunge niliugua sana. Binadamu tunaugua. Na matibabu hupangi wewe unayeugua bei. Kwa hiyo kama kuugua kwangu kulikosti taifa fedha nyingi, kwa kweli kwa jina la Mwenyezi Mungu mimi siwezi kujua. Kwa hiyo labda ningekufa watu wangefurahi. Lakini katika matibabu yoyote yale tunawatibu watu, hatuangalii thamani ya mtu na kiwango cha fedha kilichotumika. Kinachoangaliwa kama kuna matumizi mabaya ndani ya matumizi yale. Lakini mimi nimeenda kutibiwa 2015, 16. Hesabu hizi ni za 17, 18. Kwa hiyo unaweza kaona tu kwamba ni unajua tena mtu akibana basi anajaribu kutafuta sababu kule na kule, kule na kule na kadhalika. Na wanaotibiwa ni wengi, Watanzania wengi. Na hospitali ambayo mimi natibiwa, ambayo nilikwenda kutibiwa, ni hospitali ya kawaida, nakutana na Watanzania wa kila aina, wa aina zote. Tunapishana tu, mimi naenda kwa daktari huyu na mwenzangu anaenda kwa daktari huyu, tunakutana kwenye corridors humo. Sijawahi kwenda mimi hospitali ya New York, sijawahi kwenda hospitali ya sijui ya Ujerumani wala ya wapi. Naenda nimepelekwa hospitali ya India ambako ndiko Watanzania wanakotibiwa. La mwisho Manyerere.
la mwisho kabisa hapo kidogo, kama wewe uliweza kupata manufaa hayo ya nchi kutibia, kwa nini haki kama hiyo huoni?
Hivi Manyerere, unapenda kweli tuendelee kujadili habari ya mtu kutibiwa kweli?
No, bado tunazungumza kidogo mheshimiwa, ni afya njema, lakini yupo mheshimiwa Tundu Lissu alipata tatizo kama lako pia.
Ehe. Haya.
Vipi huko? Na mwisho kabisa wale nani diaspora uliozungumza nao,
Sasa shida unaingiza, unajua sikiliza, unauliza maswali mengi, unaacha na hengi, baadaye watatafsiri kwamba kabla labda mimi sikujibu swali. Lakini hebu tusiondoke kwenye ajenda ya leo tukapanua kwenye mambo mengine ambayo nimeshawahi kuyafafanua na kuyafafanua na kuyafafanua. Yeyote anayekwenda kutibiwa kule India anaenda kwa utaratibu wa kiserikali na references za kiserikali.
nalifuta hilo swali, nalifuta.
Wabunge wanaotibiwa nje ya mahali hapo ni wengi. Wako South Africa, wanatibiwa Ujerumani, wanatibiwa Uingereza, wanatibiwa wapi, at their own capacity. Hao nao wapo, including hao nao wataja. Sasa mimi nifanyeje? Kama mtu akiamua yeye mwenyewe kwenda kutibiwa mahali fulani, kwa hiyo tufanye tumkataze? Na sisi hapa tunafuata utaratibu wa serikali, tunakwenda kutibiwa na serikali, sisi malofu ambao hatuna chochote, hatuna mfadhili, hatuna mwezeshaji. Kwa hiyo tunapaswa kuwa subjected to what? Hata Manyerere wewe ukiugua kesho bado mzima.
Mungu atukubariki.
Subiri kidogo, Mungu apishe mbele, lakini wakati mwingine uugua binadamu hawa hawa. Unanielewa? Utafuata utaratibu huu wa utaratibu huu ni wa nchi, ni wenu wote nyinyi vijana. Mnanielewa? Huu utaratibu ni wetu sisi wote. Sasa inategemea anayeumwa kidonda, anayeumwa moyo, bei haiwezi kuwa moja. Lazima.
Mheshimiwa, tunashukuru sana.
Nilipenda kujua uraia pacha walisemaje wale diaspora, alafu swali moja.
Tuliache hilo wa mwisho kabisa.
Uraia pacha.
We tuliache hilo. Uraia pacha haiongelewi tena sasa hivi. Kinachoongelewa ni kuwekwa mazingira maalum kwa ajili ya vijana wetu walioko nje waweze kufaidika na uwekezaji wa hapa nchini, kwa maana ya kuja kuwekeza na kufanya mazingira maalum, sio uraia pacha. Hata wao hawaongelei uraia pacha tena. Ndio.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi naitwa John, natokea Dampya Blog.
Nini?
Naitwa John, natokea Dampya Blog.
Dampia.
Blog.
Okay.
Swali langu la kwanza, umesema kwamba CAG hana mtu wa kufanya kazi na yeye Profesa Saadi, kwa maana ya kwamba hana mtu wa kufanya naye kazi zaidi ya bunge.
La kwanza tena. Sio CAG bwana.
Kwa hiyo kwamba kama bunge limemkataa basi ajipime kama anabaki au asibaki.
Ah, sawa kabisa.
Sasa swali langu mimi ni kipengele kipi cha katiba ambacho kinamtaka CAG kwa maana ya nafasi kwenye kazi zake ili atekeleze majukumu yake, lazima bunge lifanye naye kazi, kwa sababu sisi tunachojua kwamba CAG anafanya ukaguzi, analipelekea bunge taarifa. Sasa bunge kama halitaki kufanyia kazi ile taarifa, si kigezo cha kwamba
Usiweke maneno mdomoni mwangu.
nataka kuuliza
Ngoja kwanza. Nani amesema kwamba hatuko tayari kufanyia kazi taarifa? Nani kasema?
nakuja hapo, nakuja
No, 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 no. Tuwe na uelewa.
ndio.
Nimesema hapa taarifa itaenda PAC na LAC. Nikisema hivyo maana yake bunge halitaki kufanya kazi taarifa? Sijasema hapa. Nimesema hatufanyi kazi na mtu.
Sasa je, na Profesa Saadi.
Wewe zero in hapo. Yeah.
Sasa unaachaje kufanya kazi na Profesa Saadi wakati taarifa aliyoiandaa wewe unaifanyia kazi?
Ulichukua.
Swali la kwanza.
Ile ni ofisi. Asadi hajaenda Sumbawanga, hajaenda Nachingwea, hajaenda Tarime, yeye yuko hapa Dar es Salaam. Ile ni ofisi, my friend.
Swali la mwisho.
Ndio maana nikasema hivi ndugu yake akifa kesho, kwa hiyo bunge haliko.
Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Huyo Asadi akiwa hayupo kesho, ofisi haipo.
Swali la mwisho.
Ah, jibu maswali yangu na mimi. Sio unaniuliza tu alafu. Ofisi ni ofisi, msije mkafika mahali mkafikiri yani watu wana privatize ofisi, inakuwa wao ndio ofisi na ofisi ndio wao. Haiendi hivyo. Ukishikwa ugoni na mke wa mtu, umeshikwa ugoni na mke wa mtu. Hawatasema blogger fulani alafu haiendi hivyo. Kuna mahali mtu lazima asimame kama mtu na kuna mahali unasimama na cheo chako.
Sawa, nimekuelewa.
Tunaelewana waandishi? Inaenda hivyo. Sasa hawa wanajitahidi, wanajaribu kuchanganya, lazima iwe pamoja muda wote. Kuna wakati vitu vinakuwa pamoja, kuna wakati vinakuwa tofauti.
Hapo mwishoni katika kusema kwamba kilichopo kwenye taarifa, umeonyesha kwamba taarifa ile ilivyotolewa imekuwa extrapolated kwamba huku nje kwamba inaonekana, yani jinsi ambavyo jamii imeipokea taarifa ni kwamba kuna ubadhirifu umefanyika.
Nani kasema hivyo?
Wewe umesema kwamba yale ni quarrels zimetoka ambazo zitafanywa kazi.
Sio quarrels, ni queries.
Kweli. Sasa ukasema kwamba mengi ya haya yaliyoibuliwa na CAG huwa mna mengi yao huwa yanapata majibu na yanaisha. Sasa je, huoni kwamba kwa maneno haya wewe una preempt kwamba yani unatoa majibu kabla ya
Hebu rudia tena. Unaongea maneno mengi unanichanganya, unafika mahali nashindwa kukufuatilia. Hili ndio la mwisho jamani.
umesema kwamba taarifa iliyoletwa,
Unajua shida yako wewe, ngoja nikwambie mwandishi. Shida yako unapenda kuniambia umesema kwamba, alafu hayo maneno unayosema sio yale niliyosema. Kwa nini wewe usiulize swali lako tu, unataka kujua kuhusu nini badala ya kuniwekea maneno mdomoni nimesema, nimesema, ambayo mimi sijasema.
Ngoja ninyoshe swali langu. Wakati unatoa maelezo hapo kwamba kwa mujibu ambapo mnafanyaga ripoti zinazopitiwa na kamati, huwa most of the queries hayo ambazo zinakuwa raised na CAG huwa zinakuwa clear. Sasa zinapata majibu.
Huwa zinakuwa? Yeah.
Yeah. Sasa kwa kauli hiyo huoni kwamba tayari umeshatoa, ni kama vile umebashiri, umeielekeza kamati kabla haijafanya kazi?
Hebu ngoja kwanza. Hivi wewe unajua neno query maana yake nini? Maki mimi tafuta Kiswahili chake sikipati. What is a query? Ni question mark. Kapitia kaweka question mark hapa, question mark pale, question mark pale, question mark pale. Sasa question mark maana yake ni conclusion. Zile ni queries. Ngoja ngoja, ni queries zile. Sasa queries zile inapitiwa moja moja. Bwana wewe uko queried. Wewe ni halmashauri ya wilaya ya Hanang. Umesemekana 2017 2018 umemisappropriate mabilioni kadhaa.
Niko naongea na baadhi ya watu kama nyinyi mabilioni, wanasema hiyo ni 2013 14, wakati wa awamu ya 5 halmashauri ya Hanang ina hati safi muda wote, hata kwenye taarifa hii ina hati safi. Unanielewa? Kama walikuwa mabilioni hayo, hati safi wanapataje? Ndio maana lazima upitie, uangalie, uwaulize watu. Kama ni mavocha kwa kukosekana wanakuletea. Auditor alikuwa na haraka aliyekuja. Baada ya kukaa siku tatu kakaa siku moja. Lakini yale mavocha yote haya hapa. Au tulimpa faili zima, tulimpa, si alipekuaje ya kuangalia hii hapa. Hii sio nini nini hii hapa. Ndio utaratibu, yani lazima ufanye due diligence. Tukianza kulitumia bunge liwe likiambiwa kitu na lenyewe linakurupuka, sio utaratibu katika Commonwealth. Hizi ni taratibu zinatumika kote, sio hapa Tanzania peke yake. Ma CAG wanapeleka ripoti zao bungeni, wakishapeleka ripoti zao bungeni zinachambuliwa, watu wanaitwa, wanafanyiwa hearing. Halafu baadaye serikali inakuwa advised nini cha kufanya. Na serikali hii mnaijua, haiwamezei wala kuwalealea wabadhirifu wa mali za umma.